Bana, niko hapa nazungumza na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Hapa tunazungumza yes trending story tu. Usajili pale Young Africans, Peter Shalulile ameshushwa Young Africans. Tumeona utambulisho wake usiku usiku bwana, wenyewe wanasema usiku wa manane, akitambulishwa kwa wananchi, na moja kati ya sajili ambayo imekuwa kubwa inazungumziwa trending story kwenye mitandao ya kijamii. Chuma cha Mjerumani ana kipi cha kuzungumza kutokana na usajili huo wa wananchi Young Africans kuelekea msimu wa mwaka 2026-27? Maoni yako tuachie hapo chini. Sisi tukiwa tunazungumza na chuma cha Mjerumani, lakini udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ambazo zinapatikana Dar es Salaam, saluni zenye hadhi kubwa ya international, saluni ambazo utapendeza kwa muonekano wa nywele lakini pia na ngozi zako, saluni ambayo haibagui kwa marika yote na kwa jinsia zote, na ndio maana tunaita unisex. Tunapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam, pointi ya msingi. Tembelea page yetu ya Instagram kupitia @jrmtita_unisex kwa ajili ya kupata update zaidi, na baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Chuma Julio anasema iwe isivyo, msimu ujao Simba inabidi iwe bingwa.
Kwanza kauli ya mzee wangu Julio inaibua wadau wa soka wengi na inatupa maswali mengi kwamba ligi msimu huu inapaswa kuwa smart sana, kwa sababu chochote kitakachoonekana mbele ya Simba if ni negative, ni tunajua kabisa huu mchoro ulishaanza siku nyingi. Nilitegemea TFF, wasimamizi wa bodi ya ligi, kuja kukanusha hili. Sawa? Vyombo vya usimamizi wa mpira nchi hii vinapaswa kutoka hadharani na kukanusha taarifa hii, kwa sababu ushawishi wa Julio na ukubwa wake katika soka la Tanzania, ashawahi kuwa kocha wa national team, ashawahi kuwa kocha wa timu ambayo iko ligi kuu, na anajinasibisha kwamba yeye ni shabiki wa Simba, si ndio? Hakuna asiyejua ukubwa wa Julio katika soka la Tanzania, si ndio? Anaposema iwe isiwe, iwe isiwe, tunataka majibu bodi ya ligi. Ubingwa, kumbe kuna mtu anakuja, mmemtuma hadi atangaze. Wasipokanusha tutajua mmemtuma. Bodi ya ligi wanapaswa kuja kukanusha haya, kukemea haya mambo. Iwe isiwe, lazima Simba itakuwa bingwa. We ni nani katika mpira wa nchi hii? Sikiliza, TAKUKURU wanapaswa kuingilia kati haya. Amezungumza mengi sana kuhusiana na mechi ya Simba na Mashujaa. Nimesikitika mpaka hivi sasa bodi ya ligi hawajakemea, hawajatoa kauli yoyote. Bodi ya ligi mnamlea Julio? Bodi ya ligi ambayo imesema Julio kuhusiana na mechi ya Simba na Mashujaa, si ndio? Kumbe mnajua na mmekaa kimya. Je, ilikuwa ni njama ya pamoja kwamba Yanga isiwe bingwa kihalali? Unaelewa nguvu ambayo imetumika, eh? Na ndio maana wanatumika baadhi ya wachambuzi kusema kwamba Yanga imechukua ubingwa wakati ni dhaifu, kumbe kuna michezo michafu ilikuwa inafanyika. Unaelewa ninachosema? Kuna michezo michafu ilikuwa inafanyaje? Inafanyika. Sio sawa. Bodi ya ligi watoke hadharani. Julio ni nani katika mpira wa nchi wa kusema kwamba lazima Simba iwe bingwa, iwe isiwe, kwa njia ipi?
Yeye amewapa tahadhari Simba ni kwamba hii Yanga ikienda kuchukua mara ya sita mfululizo itakuwa fedhea.
Kwani shida iko wapi? Bayern imechukua mara 8 mfululizo, ni bovu. Uamini uwekezaji wa Bayern, yoyote anayeng'aa anamchukua. Uongo kweli? Juventus imechukua ubingwa mara ngapi? PSG imechukua ubingwa mara ngapi? Acheni ujinga, si ndio? Ahly imewahi kuchukua ubingwa mara ngapi? Mamelodi Sundowns imechukua ubingwa mara 7 mfululizo PSL Afrika Kusini. Ushasikia kuna muhuni ambaye alichezaga Kaizer Chiefs wao Orlando amekuja kuzungumza kauli kama hizi? Na kuuliza wewe, umewahi kusikia hicho kitu? Watu wote wana appreciate ubora investment ya Mamelodi chini ya nani? Motsepe pale, si ndio? Uwekezaji mkubwa. Umesikia kuna gwiji yoyote ambaye amecheza Kaizer Orlando kazungumza iwe isiwe Orlando lazima iwe bingwa? No. Orlando wamekuja kuchukua ubingwa ni kwa sababu ya ubora na wametofautiana alama ndogo sana baada ya Mamelodi Sundowns kufanya matukio ambayo sio sahihi. Uongo kweli? Sasa anapokuja kusema huyu, wanachokuja kusema haya maneno yanamaanisha nini? Maanake bodi ya ligi imemtuma. Bodi ya ligi wanapaswa kutoka hadharani kukanusha haya mambo. Kama wamekuwa kikanusha, mtu anaposema MVP ni fulani, bodi ndio wenye maamuzi sahihi, watoke na hili. Lakini vinginevyo, sikiliza, bodi ya ligi wasipoangalia msimu huu ligi itawapalia. Nisikilize mimi hapa. Bodi ya ligi na TFF msimu huu wasipokuwa makini, she hai make sense mtu aweke mzigo wa kumvuta Peter Shalulile alafu akubali dhuluma, watapigana msimu huu. Nisikilize mimi.
Nakwambia, na nimeshaanza kuona baadhi ya viongozi wasimamizi wa mpira sukari ishapanda. Washaanza wao wachambuzi ambao wenye sifa kimekwenda. Sikilizeni, tuna uhuru wa kufanya fair comment. Unaelewa ninachosema?
Wachambuzi mmeanza kuguswa.
Ni atamgusa nani? Ni maana kusema nataka kumgusa huko. Yaani wewe nizuie mimi kusema fair comment yangu? Haiwezekani. Kwa hiyo ufanyage mambo ovyo ovyo tukuachie, haiwezekani. Narudia tena, bodi ya ligi wakiendelea na system hii TFF msimu huu watajua nguvu ya hivi vilabu. Nakwambia, wasipokuwa makini watajua nguvu ya hivi vilabu Simba na Yanga. Subiri uone. Kama mtu anakereka mtu kuwa bingwa hata mara 20 kwa ubora wake, unaamini anakuhujumu wakati wewe quality yako mbovu. Subiri uone. Subiri uone. Sikiliza, msimu huu Simba ni bora, Yanga ni bora. Ila tunakoelekea wasipokuwa makini watapigana sana. Subiri uone pale Karume. Nakwambia. Kwa sababu nishaanza kuyaona, oh, mimi siogopi Simba, siogopi Yanga, umeyasikia.
Itakuwa zaidi ya ule mvutano wa tuchezi kipindi kile.
Zaidi ya pale, subiri ajichanganye mtu kwenye 18. Nakwambia utasikia wazi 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 wazi. Yani utasikia wazi wazi. Sasa ubaya ubwela utauona wazi wazi. Nakwambia Yanga wataamsha, Simba wataamsha. Utajua wewe sasa wewe ni msimamizi wa mpira.
Chuma, kwa labda pengine kauli hizi au mambo ambayo ameongelea Julio yanakuwa labda anaweza kuwa na athari kwa upande wake kama coach, na pia ndio ambaye anaenda kufundisha hivi vilabu anapewa nafasi,
Of course mpaka hivi sasa mimi Julio ni mzee wangu na namheshimu sana na namkubali sana Julio. Sana. Sana. Lakini katika hiki ambacho amekifanya amekosea. Ukweli wazi kabisa amekosea. Labda kama hatakuja kuwa kocha tena. Na kwa timu yoyote itakayomhitaji Julio kwa sasa, tutaamini moja kwa moja Simba mechi za kule inashinda uhakika. Amethibitisha kwa kauli zake.
hata kama haitokuwa hivi.
Yes. Hata kama itakuwa hivyo, tutaamini tu kama sasa rasmi mnyama kule uhakika. Amesema mwenyewe. Uongo kweli? Sasa tunakataa vipi? Kimsingi ile kauli imempotezea uaminifu kwenye taasisi. Huo ndio uhalisia. Imempotezea uaminifu kwenye taasisi. Unapoanza kuzungumza yale, kwani hivi leo ushamsikia Mkwasa anazungumza maneno? Mimi ni Yanga kindakindaki. Mkwasa ameyafanya makubwa kuliko Julio. Uongo kweli? Mkwasa amecheza mpira, Julio amecheza mpira, wote national team, si ndio? Wachokifanya. Lakini mwenzake ashakuwa kiongozi. Katibu mkuu wa Yanga. Ushasikia akasema maneno? Makocha wajiheshimu. Wawe na star. Unamaanisha nini kusema hivyo? Kwa hiyo nataka kuniambia kuna mtu akija hapa mjui Mkwasa? Anamjua kwa nini? Kazi yake ambayo ameifanya. Head coach national team. Head coach. Unaona vizuri? Amekuwa katibu mkuu, amekuwa kocha mkuu wa Yanga. Uongo kweli? Vyo vidogo hivyo. Wewe umekuwa kocha, umecheza Simba na kocha msaidizi national team. Unaelewa vizuri? Lakini hujawahi kuwa kiongozi Simba. Kwamba ni katibu mkuu na operate mambo pale. Lakini Mkwasa akayafanya hayo. Uongo kweli? Sasa unataka nini?
Kwenye hili Simba wana haja pia kukanusha, maana nimeona kuna baadhi ya mashabiki wameanza kukasirishwa.
Simba hawezi kukanusha hilo jambo kwa sababu wana jambo wanalitaka, hawezi.
Kuna baadhi ya
Simba lolote ambalo la kwa wewe Simba wasifie hata kama ni baya wasifie tu, wanalibeba. Wao unakata fans wao. Wewe wasifie hata kama ni ujinga, watauchukua wanaona ni sahihi. Mimi nayaona mbona haya mambo.
mwana Simba amekasirika, amesema kwamba huyu anachoonekana kama sisi nguvu yetu ni ndogo mpaka tupewe matokeo.
Wana Simba nani muongo tu vizuri. Sikiliza wewe. Muongo mnafiki kabisa huyo. Muongo mnafiki. Si huyu unaona mpira pesa pale? Muuni kabisa na lolote yule. Muuni muongo. Ana lolote.
Kwa nafurahia.
Anafurahia. Anafurahia. Nakwambia tena wako wengi tu ambao wanafurahia hiyo kitu. Wengi wengi tuko kwenye media huko. Wengi wengi tu. Wengi tu.
Sawa. Chuma, neno lolote la mwisho, nini ambacho unaweza kuambia wadau?
Bodi ya ligi na TFF wawe makini sana msimu huu. Ile vurumai ya tuchezwe wanao makini sana kuiepusha katika mpira wa Tanzania. Amini ninachokwambia. Wamekuja na mpango mkakati mzuri sana kusimamia waamuzi. Basi waamuzi wawe fair kwenye matukio. Unaelewa vizuri eh? Yaani Simba ishinde kwa ubora wake, Yanga ishinde kwa ubora wake, Simba ipoteze kwa makosa, Yanga ipoteze kwa makosa yake. Ili tupate bingwa fresh. Sawa? Mapito ambayo Yanga wamepita msimu uliopita hatajirudia tena. Sikiliza, wameamua kinoma.
Wanautaka ubingwa vikombe vyote.
Nakwambia wameamua kinoma. Sikiliza uone, wameamua ile mbaya.
Simba lakini sio kinyonge pia. So unaona usajili wao.
Simba ni timu bora, mimi sipingi shehe. Ndio maana ukiniambia Ambokile unaiponda Simba na kuona akili huna uwezo wa kufikiria. Mimi hakuna mali naiponda Simba. Simba ni timu bora.
Wana timu ya ushindani ya kushindana nao na Yanga kupambana kwelikweli wanayo. Lakini tuone ile fairness, be positive, tuione. Unaelewa vizuri? Yaani ukisema Ambokile naiponda ya Simba, wewe akili huna. Mimi sijaiponda Simba, nazungumza uhalisia wa football. Naipondaje?
Wanaona unaisifia sana Yanga.
Hapana, kwani nikisema Yanga bingwa mara tano mfululizo ni kosa? Sio kweli. Sasa Yanga ukiangalia duru la pili, umeona hata safu ya ushambuliaji ya Simba hii, si ambao wameingiza dirisha dogo, lakini bado ukiangalia hawajafikia level ya Yanga. Unajua kwa nini? Yanga dirisha la amini mzunguko wa pili ndio amefunga magoli mengi kuliko Simba. Uongo kweli? Simba kwenye mzunguko wa pili kuna mechi ameshinda 1-1 1 suluhu 1-1 hivyo. Waangalia Yanga. Ndio ubora wenyewe. Unaelewa vizuri? Goli 71 kwa 50 na kitu, si 60. Wamekuzidi goli ngapi? Ndio ubora sasa huo. Sio unaelewa? Hiyo ndio maana halisi hapo nimeponda Simba. Watu kwa kilaza tu.
Vipi kuhusu striker mpya wa Simba, umemwonaje Dumbia?
Tumpe muda. Tumpe muda, ana mikimbio mizuri, anajua kukaa kwenye space, ana mikimbio mizuri ya mpira, anakaa kwenye nafasi hivyo. Kikubwa aongeze tu umakini wa kuweza kutumia nafasi. Lakini sio mchezaji mbaya. Sio mchezaji mbaya. Sio mchezaji mbaya. Aendelee kujifunza. Wana score vipi? Anatakiwa kupambana namna gani? Yes.
Ila wasimlinganishe na Shalulile.
Shauri level nyingine.
Wasije wakamhukumu kwa sababu ya Shalulile.
Hapana, hapana, hapana. Na Simba wakijichanganya, huyu mshambuliaji wao akaanza kumlinganisha na Shalulile, atakosa tena magoli. Ajue yeye ni nani, apambane. Simba ni timu kubwa kwake. Kwa anapaswa kutulia. Simba ni timu kubwa, ina pressure kuliko alikotoka huko kwao.
Mimi nikushukuru sana Chuma.
Haina noma.
Yes, umesikia mambo mengi sana ambayo nimezungumza hapo na Chuma cha Mjerumani. Pointi ya msingi, tuwekee comment yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi sana za kisoka, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Umesikia kile ambacho amekizungumza Chuma cha Mjerumani, lakini kimepewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu pale Buguruni Rozana, mkabala na kote za polisi ndipo ambapo tunapatikana. Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo pia Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, kuna tawi letu ambapo tunakusubiria kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 4 usiku. Pia tunapatikana Kigamboni, pale Kigamboni Kibada shule, mkabala na shule ya msingi Kibada. J&R Mtita Unisex Saloon tuko pia pale Kigamboni, Mikwambe Mali Asili, na tuko pia pale Tuangoma kwa Sako kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 4 usiku. Tuko wazi kwa ajili ya kupatia huduma bora, huduma nzuri kabisa kwa wewe ambaye unahitaji huduma za kunyoa. Na kuna mabango ambayo yanajieleza kabisa pale, kunyoa ni shilingi 2000 na kuosha tunakupatia huduma hiyo bure kabisa. Lakini kwa wale ambao wanapenda kuzingatia engo, kuna black za aina mbalimbali. Kwa wewe ambaye unapenda kuzingatia engo, utashauriwa ni black ya aina gani ambayo utapaka pale. Wanaopenda rangi tofauti tofauti kwenye mitindo ya nywele kama bleach, wale ambao wanapenda papo, karibu sana upate huduma hii bora kabisa. Kwenye huduma za ngozi tumebobea, tuna wahudumu wa kutosha ambao watakupatia huduma bora kwenye ngozi yako kama scrub, tuna scrub za aina zote, tunafanya facial au steamer tunaita. Kwa wale ambao wanapenda huduma hizo, karibu sana, ni kwa bei nafuu kabisa. Tuna huduma ya pedicure na manicure katika saluni zetu za kike pale. Kwa wale wadada ambao wanapenda mitindo tofauti tofauti ya nywele, mitindo ya kiasili, mitindo trading, karibu sana upate huduma hizo, huduma safi kabisa. Sasa katika saluni zetu za kike zinapatikana pale Mikwambe Maliasili, lakini pia tuna saluni ambayo inapatikana pale maeneo ya Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia wanapamba maharusi kwa wale ambao wanahitaji huduma hiyo, kwa maharusi wa Kikristo na maharusi wa Kiislamu, karibu sana, ni kwa bei nafuu kabisa. Wanapaka makeup kuanzia shilingi 5000, wana simple makeup pale na makeup za aina mbalimbali. Wale ambao wanapenda wadada ambao wanapenda mionekano yao kwenye kucha zao kupaka rangi, wana rangi aina mbalimbali za kucha, lakini pia wanabandika kucha na wanaweka kope, wanatinda nyusi. Karibu sana ujipatie huduma bora. Tembelea Instagram page yetu kupitia @official jrmtita_unisex. Tembelea Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako Yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.